Hujambo na karibu katika mazungumzo ya moja kwa moja ya uchambuzi wa soka, soka la bara la Afrika, lakini uchambuzi wa mpira hapa hapa Tanzania bara. Na niko katika eneo la Mbezi madukani. Nimekutana na kijana mdogo, kijana mchambuzi, kijana ambaye anaipenda soka na ni mchambuzi mzuri na ni mshabiki kindakindaki wa Dar Young Africans. Bwana mdogo, unaitwa nani?
Naitwa Fahad.
Unaipenda timu gani hapa Tanzania bara?
Yanga Afrika.
Yanga Africa. Naam, sasa Yanga tangu imeanza michezo haijapoteza mchezo hata mmoja na mpaka sasa inaendelea vizuri, na tarehe 19 tutakuwa tuna mchezo mzuri, mchezo wa dabi ya Kariakoo. Wewe kama mshabiki wa Yanga ungependa Yanga ifanye nini siku ya tarehe 19?
Ningependa Yanga ifanye vizuri.
Ifanye vizuri kwa maana ya kuwafunga Simba.
Simba.
Na unategemea Yanga iwafunge Simba magoli mangapi?
Yale yale kama tarehe 5.
Yale yale masuala ya tano.
Ndio.
Mnafanya hivi mkono, si ndio?
Ndio.
Magoli matano. Ndio. Sasa unategemea katika magoli matano nani afunge?
Aziz Ki.
Ndio.
Pacome.
Ndio.
Muda.
Mudahire, he?
Maxi.
Ndio.
Mwingine tena afunge Aziz Ki.
Aziz Ki. Kwa hiyo yafike matano. Kwa hiyo Aziz Ki afunge magoli mawili.
Ndio.
Na ni mchezaji gani ambaye ukimwangalia katika performance ya Yanga ni mchezaji tegemezi sana, au ni mchezaji gani ambaye wewe ukimwangalia Yanga pale hata akiondoka leo unaumia sana, ni nani?
Pacome.
Pacome. Ni wachezaji gani ambao unapenda waanze safu ya ushambuliaji katika kikosi cha Yanga?
Aziz Ki, Pacome, Mudathir, Aucho na Maxi.
Na Max. Wote hao unataka waanze kwa pamoja?
Ndio.
Safi sana. Kipa wa Yanga ni kipa mmoja mzuri sana. Anaitwa nani? Diarra. Sasa Diarra yeye ni kipa nambari 1 wa Yanga na anafanya michezo mizuri. Yeye ungependa afanye nini katika mechi ya dabi?
Ajitahidi kudaka.
Ajitahidi kudaka. Na unategemea Yanga iwashinde Simba magoli mangapi?
Zile zile.
Zile zile tano.
Heshima yetu irudi. Heshima yetu irudi.
Heshima yetu ibaki pale pale. Okay, anasema heshima ya Da Young African iendelee kubaki pale pale. Sasa Yanga mpaka sasa hajapoteza mchezo hata mmoja. Ni nini ambacho unahisi kinawasaidia sana Yanga kutopoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa?
Kwa sababu tuna kikosi kipana na kizuri. Na pia kocha wetu upo ni mzuri.
Sawa, wachezaji wazuri wa kina nani kwa mfano ambao unadhani wana performance nzuri?
Pacome.
Ndio.
Chama, Dube, Maxi, Aziz Ki.
Sawa kabisa. Pale safu ya ushambuliaji ni nani mzuri kati ya Prince Dube au Jean Baleke?
Prince Dube.
Prince Dube ndio mzuri, na ungemshauri Gamondi aanze na Prince Dube kwenye mechi ya dabi. Prince Dube amewafunga Simba mara kwa mara alipokuwa kikosini pale Azam. Unadhani performance yake baada ya kuhamia Yanga una matumaini kwamba atawafunga tena Simba?
Ndio.
Atawafunga magoli mangapi?
Mawili.
Mawili. Naam, sasa pale katikati safu ya ushambuliaji, no, safu ya kiungo Yanga wana Aucho, wana Sure Boy. Na Aucho ni mzoefu wa dabi, vile vile Sure Boy ni mzoefu wa dabi. Ni nani ambaye ungependa Gamondi aanze naye ili mechi ya Simba na Yanga muibuke washindi?
Khalid Aucho.
Aanze na Khalid Aucho. Tutegemee mashindano ya namna gani katika michuano hii ya klabu bingwa?
Mazembe kidogo atatusumbua kule kwao, ila kwa Mkapa atoke mtu.
Kwa Mkapa hatoki mtu. Maana yake sasa hata El Hilali hapa hatatoka.
Hatatoka.